Hili zoezi limeenda vizuri sana, tunashukuru sana kwa serikali hiyo iliyoifanya, lakini sasa tunaomba siku ya upigaji kura vituo viwe vingi, ili watu ambao waliojiandikisha ni wengi sana. Kwa kazi tuliyofanya kuhimiza watu wafanye hiyo kazi kuja kupiga kura ni wengi sana. Kwa tunaomba siku ya upigaji kura, basi siku hiyo watu vituo viwe vingi sehemu mbalimbali, ili watu wapate nafasi ya kupiga kura kuliko kuja sehemu moja ukuta foleni, watu wengine watashindwa kupiga kura, watarudi nyumbani kwa sababu nafasi ya kina mama wengine wanakuwa wana majukumu ya nyumbani na wengine wana safari.
Rai yangu kwa serikali, naomba mwitikio wa uboreshaji wa daftari la mpiga kura na wanaojiandikisha upya umekuwa ni mwingi na ni mkubwa zaidi ndani ya kata hii. Hivyo nawaomba serikali, ingependeza mtuongezee vituo vya kupigia kura ndani ya vijiji vyetu viwe vingi, na haswa msisahau yale makundi maalum.
Kwa sababu kwa mwitikio ambao tumeuona wa watu kuja kurekebisha na kupata vitambulisho vipya, itakapokuja zoezi la upigaji kura kwenye uchaguzi, tunaomba kwamba vituo hivi viweze kuongezwa, maana watu wamekuwa na mwitikio mkubwa, na ili waweze kufanya vizuri, basi angalau watu wapige kura kwa wakati na kuondoka kwa wakati, foleni zisiwe ndefu. Ni vyema vituo vikaongezwa vya kupigia kura.
Kwa ujumla vituo viongezwe ili kusudi watu wasipate safari ya kufata kituo kilipo. Unakuta mtu anatembea kilomita 5 kufata kituo cha kujiandikisha, lakini kituo kingeweka katikati hapo kwenye kilomita 2, anatoka nyumbani anajiandikisha. Na wengine na wafanya wasiende kujiandikisha kwa sababu ya umbali. Unakuta hana nauli, kituo kiko mbali, anaamua kuahirisha na anataka kujiandikisha.
Viongozi wa dini tunaomba wakati utakapofika wa kupiga kura, serikali iongeze vituo vingi kwenye maeneo ya kupigia kura ili kuondoa msongamano wa wananchi kwenye vituo, wapige kura mapema, wawahi kumaliza, warudi majumbani.